GB tumeona gusa achia twende kwao. Yanga wamepata goli 5 dhidi ya Fountain Gate katika uwanja wa KMC. Tumeona Boka anapiga mwingi, Pacome Zouzoua ndo yule aliyesajiliwa Yanga. Yanga leo GB 64 imekuchanganya akili?
Haiwezi kunichanganya akili kwa sababu walichokifanya ndicho tulichokifanya. Sisi ndio tumetangulia kufanya. Sisi tumetangulia kushinda goli 4, tumetangulia kushinda goli 5 tena ugenini. Nyumbani kwa Kagera, mfupa mgumu, katiwa 5 pale pale nyumbani kwake. Umeelewa? Kwa hiyo kushinda 5 no story. Nashangaa inakuwa story. Kwa sababu ni timu ndogo imeshinda goli 5, ndio maana stories zinakuwa nyingi. Lakini sisi wakubwa tumeshinda goli 5 na Kagera, kulikuwa hakuna story, ni kawaida. Simba kushinda goli 5, goli nyingi ni kawaida. Simba mpaka klabu bingwa tunamshamtia mtu 7 kwenye klabu bingwa, timu namba 6 barani Afrika, Uloya tulimpiga 7. Joining Galaxy mwaka jana tumemtia 6. Kwa hiyo sisi kwetu ni kawaida sana kushinda goli nyingi nyingi. Wao malimbukeni, ndio maana unaona wanapiga kelele. Fountain Gate yani kumtia wao wamemtia 5, sisi tumemtia 4, tofauti si goli moja. Kagera ikamtia 3, sisi tumemtia goli ngapi? 5. Alafu nyumbani kwao pale pale. Kwa hiyo sisi hatuna shaka, tunachokiangalia msemo wetu uko hivi, hata ushinde ngapi, hata ushinde goli 100 juu kai.
Juu kai. Ina maana mtaendelea kukaa kileleni na Simba.
Sisi tuko kileleni, sisi hatushuki pale. Mimi nishakwambia GB akishaongea ameongea. Nilishakwambia Simba pale ashuki. Ukimwona Simba anashuka ujue ana kipolo.
Akishuka.
Ujue ana kipolo, hajacheza.
Baada ya mchezo wa Fountain Gate dhidi ya Yanga, uongozi wa Fountain Gate umefukuza benchi lote la ufundi la timu ya Fountain Gate. Ndio kusema kwamba hiyo imekuwa sababu ya hizi goli 5 kuweza kutimua watu wote ndani ya benchi lao la ufundi.
Ndio ujue kwamba kuna urakini ndani yake. Kagera sisi tumemfunga 5, alifukuzwa nani? Fountain Gate sisi tumemfunga 4, alifukuzwa nani? Ina maana wamefungwa kimpira. Hii ukiona hivi kuna kitu ndani yake. Mpaka inafukuzwa benchi zima la ufundi. Ina maana kuna kitu ndani yake. Na sio benchi la ufundi, mpaka kuna wachezaji wengine dirisha dogo watakatwa kutokana na issue ambayo ilofanya nini ilojitokeza. Kwa hiyo kuna kitu ndani yake, huwezi kufukuza tu benchi la ufundi zima.
Hivi hebu tudokeze kitu gani hicho ambacho kimesababisha hawa Fountain Gate kuweza kutimua benchi lao la ufundi? Pengine GB labda una za ndani labda.
Wamefungwa na timu mbovu. Timu mbovu, timu ya wazee. Mbona walivyofungwa na Simba goli 4 wakufukuza benchi la ufundi? Ukiona hivi maana yake wamefungwa na timu ambao walikuwa na uwezo wa kuikabili. Kwa sababu wameangalia Simba na Tabora, Tabora kapigwa 3, Yanga kapigwa chuma 3. Wao wamefungwa goli 4, walistahili leo na wao wapate matokeo. Ndio maana wameamua wafukuze benchi la ufundi kwa sababu wameona wamefungwa na timu dhaifu. Yanga timu yao dhaifu, ni wazee wamechoka. Wanakufungaje goli 5? Mabeki magoli wanajifunga wenyewe. Goli 2 wamejifunga wenyewe, kukaba wakabi. Mbele kule Dickson Ambundo anapata nafasi lakini anashindwa kuzitumia kwa sababu ametokea Yanga. Kwa ndio maana wamefukuza benchi la ufundi kwa sababu uzembe ni mkubwa uliofanyika. Ndio maana wamefukuza benchi la ufundi.
Kwa hiyo GB unataka kuniambia kwamba kuna hujuma zimefanyika kwenye mchezo leo dhidi ya Young Africans kwa upande wa Fountain Gate na kuambulia kipigo cha magoli 5.
Sizungumzi, sisemi kwamba ni hujuma. Nazungumzia Yanga ni dhaifu. Ndio maana wale wameona haiwezekani tufungwe na Yanga goli 5. Ndio maana wamefukuza benchi la ufundi. Hivyo unaweza ukafungwa na National Al goli 5 alafu ufukuze benchi la ufundi. Simba si alifungwa goli 5 na National. Walifukuza benchi la ufundi. Kafungwa na Vita goli 5 kwa sababu wale ni wakubwa. Umeelewa? Kagera kafungwa goli 5 kafukuza benchi la ufundi kwa sababu anajua Simba ni mkubwa na haki ya kunifunga 5. Lakini Fountain Gate kafungwa goli 4 na Simba, alifukuza benchi la ufundi kwa sababu anajua aliyenifunga ana halali, ana kikosi bora, ana benchi la ufundi bora, ana utawala bora, ni timu bora barani Afrika, timu namba 5. Lakini ukiona anafukuza benchi la ufundi Fountain Gate leo kwa sababu kafungwa na Yanga goli 5, tafsiri yake kwamba ameona amefungwa na timu dhaifu, hakustahili kufungwa, ndio maana kaamua bora afukuze nini benchi la ufundi.
Umesema kwamba hamrudi chini, yani hamshuki kileleni mpaka mnachukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu. GB 64, jeuri hii mnaichukua wapi?
Kutokana na kikosi tulichokuwa nacho na utawala tuliokuwa nao na mashabiki bora wa Simba na benchi la ufundi bora, ndio maana tunajeuri pale, hatushuki. Yaani Simba mechi haiishi mpaka ishe, kila mechi ni do or die.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema wachezaji wenu bado hawaonyeshi kile ambacho kinatakiwa kwenye pitch.
Sasa kama waonyesha afu wanaongoza ligi wakionyesha itakuwaje? Hayo ni maneno ya upande wa pili, sio mshabiki wa Simba. Kwa sababu goli 5, yani watu wa Simba wasiadaike. Yanga akifanya kitu chake huwa mara nyingi anakiingiza na propaganda. Kashinda goli 4 wamepiga kelele, oh tumeshinda 4, tumeshinda. Kwani Simba hajawahi kushinda 4? Wameshinda 3, kwani Simba hajawahi kushinda 3? Sasa wameshinda 5 wanapiga kelele leo, kwani Simba hajawahi kushinda 5? Sasa wewe mshabiki wa Simba unadaika vipi? Kwani Yanga hajawahi kushinda kigoli kimoja kimoja? Kwa hiyo vitu vyao vinaendeshwa na propaganda. Sasa sisi sio watu wa propaganda, si watu wa vitendo. Sisi tunakaa kwenye uhalisia wa mpira. Ndio maana tunashinda mechi zetu kihalali. Sisi tunachofanya tunashinda mechi zetu. Kila mtu ashinde za kwake. Alafu tutakutana hiyo tarehe mwezi wa kwanza kwenye uwanja wa nini wa Benjamin Mkapa. Ndio atakapojua kwamba Simba ni timu ya aina gani.
Kwa hiyo bwana GB, mmeweka kisasi mechi dhidi ya Young Africans, mechi ya dabi.
Mimi mpaka sasa hivi ninahesabu Simba anaiongoza Yanga kwa pointi 4. Sababu pointi za Yanga nazo.
Pointi za Yanga
Nazo.
lazima uchukue.
Lazima nichukue.
Lakini Yanga hii ambayo kina Pacome anapiga kamba mbili mbili ndani ya nyavu, bwana GB, mimi napata wasiwasi kidogo.
Pacome ana alama ngapi? Si namba 10. Jinchazi au ana Pacome, nani ana magoli mengi? Nani ametoa assist nyingi? Sasa mimi nina kwa nini Yanga wasiogope Simba, Simba iogope Yanga? Dabi itabakia kuwa dabi, lakini pointi 3 wanazo wao. Kwa sababu hata dabi iliyokwisha wa kutufunga tumefungwa na Ramadhani Kayoko, na ndio maana mpaka leo tunamuombea mchungaji wetu, kila siku tunamtumia anamuombea Kayoko dua baya. Na hivi alipo sasa hivi inawezekana akawa anakamshipa.
Bwana GB bwana.
Wewe unamwona Kayoko, umemwona wapi? Tangu baada ya dabi ile pale umemwona Kayoko?
Kwa hiyo mna kisasi na Kayoko hivi.
Si Kayoko tuna kisasi naye. Hatutamsahau mpaka ligi inaisha.
Lakini Yanga licha ya kuburuza mkia kwenye kundi lao, wanakuambia ushindi wa leo umewapa nguvu zaidi kwenda kuchukua alama 6 Benjamin Mkapa na kuchukua alama 3 kwa Al Hilal. Unafikiri jambo linawezekana?
Elilalo Mdumani kawafunga wote, kawageuza wote na atawageuza nje ndani wote.
Kwa kisasi.
Na mlipe kisasi nani? Yaani wewe ushindwe kumfunga Elilalo Mdumani nyumbani kwako ukamfunge kwake. Hicho kitu hakipo. TP Mazembe kachezea. Umeelewa? Yule msiaja akachezea kapigwa. Sasa unafikiri yule ana mchezo? Hakuna timu itakayofunga Hilal Omdurman kwenye kundi lao. Hilal Omdurman ana kikosi bora na ana benchi la ufundi bora. Kwa Yanga mimi namuona labda kama atashinda atamfunga Mazembe hapa, amvizie yule Mwarabu yule pale, amchezeshe na jua kali amfunge, lakini kwa Hilal Omdurman kule Yanga atamaliza na pointi chache sana katika mashindano. Anaweza akashika mkia mpaka grupu linaisha.
Kwa upande wenu dhidi ya CS Sfaxien, timu ambayo itacheza bila mashabiki na nyinyi wana Simba mwezi wa kwanza kwenye wiki ya kwanza kabisa ya mwaka 2025, maana tuseme wiki ijayo. Hiyo unaionaje?
Mimi naona kabisa Simba anaenda kuchukua pointi 1 au pointi 3. Umeelewa? Yaani tunaenda kuchukua pointi ugenini. Ndio mechi yetu ya kwanza kwenda kuchukua pointi ugenini.
Lazima mchukue pointi tatu.
Lazima tuchukue pointi 3 au 1.
Bwana GB, nikushukuru sana.
Asante sana.